Hongera sana kwa kuanza msimu na tuzo yako ya kwanza. Tuambie mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Mchezo umekuwa mgumu, hatujaanza vizuri leo, lakini tumeweza kumaliza vizuri. Kwa hiyo tumepata pia matokeo mazuri, tunashukuru Mungu.
Unakiri wazi kwamba pengine kuwepo kwa wachezaji wapya imewafanya kuikosa ile combination mliomaliza nayo msimu?
Lazima, kwa sababu kocha amerotate wachezaji karibia sita ambao hawajaanza mechi iliyopita. Sisi wote tumekuwa bench, lakini mechi ya leo amebadilisha wengi. Kwa hiyo lazima tupate hiyo muda ya kuendelea kufanya mazoezi na kujuana moja kwa moja.
Umeanza mechi ya kwanza ya msimu goli moja, lakini pia tuzo ya man of the match. Malengo yako Max Nzengeli msimu huu?
Lengo yangu ni msimu upite vizuri na Yanga aendelee kutetea bingwa wake.
Lakini kwenye magoli pengine na assist.
Hiyo ni muhimu, stat zangu individual, ila timu ndio muhimu zaidi ya mimi.
Mmeanza msimu kwa kila baada ya siku mbili tatu mnacheza mchezo. Baada ya mchezo wa kimataifa weekend hii mna mchezo mgumu dhidi ya Mbeya City ugenini. Tuambie hali ya kikosi, rotation iko vipi kwa wachezaji na pengine tutarajie kitu gani kutoka kwenu?
Sisi tunatarajia tu kufanya vizuri, maana ni malengo ya timu, na hayo mabadiliko ambayo kocha ana rotate itatusaidia wengine ambao wamecheza sana atapumzika, mwingine atacheza. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakuwa wote na energy nzuri na kuendelea na msimu. Sio rahisi kucheza kila baada ya siku tatu, ila tutaendelea na coach kwa sababu ana rotate inatusaidia sana.
Asante sana.
Asante.